Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni H Baba. Naam, H Baba bwana amezungumza mambo ambayo kiukweli watu wengi sana wamebaki hoi au wameshangazwa na kitu ambacho H Baba amekisema. Nadhani unakumbuka H Baba kipindi bado yuko karibu na Harmonize alishawahi kuwa akiwa alikuwa anamfagilia sana, yani alikuwa anamfagilia na msupport na anahakikisha kwamba hakuna mtu yoyote yule ambaye anamwataka Harmonize kivyovyote vile. Yani iwapo kama ukizungumza chochote kile kibaya kwa Harmonize, basi H Baba alikuwa anadili na wewe. Yani H Baba alikuwa anamdefend Harmonize kwa hali na mali. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba alikuwa kuna kipindi ambapo H Baba alikuwa mpaka akitengeneza tunzo zake yeye mwenyewe na anampa Harmonize. Bwana, yani H Baba alikuwa anatengeneza tunzo zake mwenyewe anampa Harmonize. Sasa hiki ni kitu ambacho kiukweli sasa hivi bwana anatokea H Baba alivyohama kutoka Konde Gang na kwenda WCB siku hizi, kwa sababu tunamuona kabisa anamsapoti sana. Tunamuona kwamba H Baba bwana anamsapoti sana Diamond Platinumz, na ameweka wazi kindakindaki kwamba ni dhahiri shahiri kwamba H Baba sasa hivi anamsapoti Harmonize, na H Baba bwana amekuwa anadai sasa anataka zile tuzo zake. Zile tuzo ambazo alikuwa akimpa mwenyewe kwa ridhaa yake Harmonize, sasa hivi H Baba anazitaka zile tuzo. Kwa hiyo sasa H Baba bwana amepata nafasi ya kufanya kipindi kupitia DSTV. Kuna kipindi ambapo yuko yeye H Baba yeye yuko na Mwijaku pamoja na Baba Levo. Wote hawa bwana wamepata kipindi, yani ile ni shavu, nadhani wana kipindi chao huko, kuna kipindi chao huko DSTV, na katika kipindi hicho bwana ndipo H Baba alipozungumza kwamba anataka tuzo zake, na Baba Levo ametilia mkazo kwamba zile tuzo ambazo H Baba alikuwa akimpa Harmonize anazitaka. Lakini pia vile vile yeye mwenyewe naye H Baba alikuwa amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo amelizungumzia swala hilo hilo kwamba anataka tuzo zake.
Kama una tuzo yoyote ya H Baba, tunaomba mpe tuzo yake.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekizungumza. Lakini pia yeye mwenyewe naye pia H Baba amedai kwamba ana tunzo zake mbili alimpatia Harmonize na sasa hivi anazitaka. Na sababu ya yeye kuzitaka ni kwamba amekiuka masharti ya zile tunzo ambazo yeye alimpatia. Yaani hii ni kama vile ilivyotokeaga kwa Alikiba, mashabiki zake walishawahi kumpaga tuzo, basi H Baba naye pia alikuwaga anampaga tuzo zake yeye mwenyewe Harmonize. Sasa hivi anazitaka zile tuzo.
Anirudishie tuzo zangu.
Amesema kwamba anataka arudishiwe tuzo zake.
Na maadili, tuzo zangu nazo mbili za H Baba, sio tuzo ulizopewa na nani na nani. Tuzo nilikupa mimi mwenyewe.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na watu bwana wamekuja juu kweli kweli kuhusiana na swala hili. Kuna mtu amesema kwamba hivi mna uhakika huyu jamaa ni Msukuma kweli? Kuna mtu amesema kwamba bwana, hata kama ulimkabidhi si uliona kabisa kwamba anastahili kuwa nazo, na aliyekuambia tuzo zikigaiwa kuna muda uwaga zinarudi. Acha ufala wewe H Baba. Mimi na wasiwasi huenda kweli wewe sio Msukuma, na hizo tuzo una hizo tuzo wewe ulipewa na nani? Ameuliza hivyo, wanakwenda kwa jina la Jamila. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Cute Emiliana anasema kwamba bwana, yani katika machawa wote huyu ajielewi wala ajitambui na wala uchawa haumpendezi, sema njaa tu na uvivu wa kurudi Mwanza kulima ndio unamfanya anaropoka ovyo, kama amekula unga na sura yake nzito kama flat, kama futari ya magimbi. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Daiwa Nisa anasema kwamba bwana, tunzo gani hizo? Mbona sijawahi kuona Harmonize anazipokea au kuna aliyemuona Konde Boy ameziposti tuzo za H Mama? Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli mimi naomba wanaokaa pamoja na huyu jamaa wamwangalie kwa jicho la tatu, kama sivyo basi watakuta. Okay, tuishie hapo. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana, Jenda Heka lina shida gani huyu jamaa? Mbona kila siku anamzungumzia jeshi? Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nick Kanyanga anasema kwamba bwana, tuzo tuzo, wewe H dada, hizo tuzo alikupa nani? Kwa kipi ulichofanya mpaka ukapata tuzo jamani mwe? Tumemchoka huyu jamaa.
Okay, kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu jamaa ana matatizo sana, ulivyompa hizo tunzo mbona hukutangaza? Yani unalipwa ili umseme mtu vibaya, yani wewe ndio wa kwanza kuharibu brandi za watu. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hatuna wasukuma wa tabia hizi, atakuwa muhaya huyu jamaa. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Michelle amesema kwamba bwana ipo siku huyo Diamond wenu atawaomba nyuma na hamta. Okay, tuishie hapo. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyu sijui ana matatizo gani, Msukuma wasukuma uwaga hawagi hivi I say. Okay, kuna mtu hapa amesema mfano unakuwa na kaka yako anakuwa kama huyu jamaa, si bora ungekuwa tu wewe peke yako, maana kama toto vile huyu jamaa hajielewi. So ni kwamba watu kiukweli wamekerwa na hii issue ambayo amekuja nayo sasa hivi huyu H Baba kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Na pia vile vile katika hicho kipindi ambacho alipatiwa huko DSTV ni kwamba H Baba bwana na Baba Levo pamoja na Mwijaku walikuwa wanazungumza, na pia vile vile H Baba akagusia hilo swala kwamba anataka zile tunzo ambazo alikuwa akimpa. Sasa kuna jamaa hapa ameandika kwamba bwana, kwa hiyo wanaume wazima wameandaa kipindi cha kumsema Harmonize. I say hii ni zaidi ya aibu. Bwana, nadhani watu wamewachoka kweli huko mitandaoni, wanadai kwamba yani wanaume wazima wameandaa kipindi kwa ajili ya kumsema Harmonize. Kuna jamaa hapa anaitwa Moha amesema bwana, sasa ndio tumejua kwamba Harmonize ni jeshi, yani hawa wote wameungana juu yake, noma sana. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana wewe kuna wasanii wengine tena wakubwa kwa shobo zao kwa Asake wa Tandale na wamejifanya kumvimbia Konde. Okay, kuna jamaa mwingine amesema kwamba kiukweli ni swala tu la muda, ila Mungu anasema kwamba ni swala tu la muda, ila Mungu ataliamua kuhusiana na hili swala na litapita tu, ambapo mwisho wa yote hayo itakuwa ni aibu kwao hawa jamaa. Official Maleji anasema kwamba bwana hawana akili hao, ukuta Harmonize hata hawawazi, anazidi kuchana mawimbi tu. Kuna jamaa mwingine amesema bwana Konde Boy kweli ni jeshi aisee, wanahangaika naye lakini yeye ametulia tu, wala hanaga majibu ya kuwapa wala hatetereki, ndo anazidi kuchanja mbuga. Kwa mtu amesema bwana kiukweli hao wanahangaika na njaa zao, Mungu akishasema yes hakuna mtu atasema no. Kuna jamaa mwingine amesema bwana kwa hiyo hawa jamaa nao pia wanawake kabisa wanaitwaga baba huko nyumbani au ameuliza hivyo. Kuna dada hapa anaitwa Shani Yoga anasema kwamba bwana kiukweli wamekosa cha kufanya hivi, wake zao wanajivunia kuwa wana wanaume kama hawa, ameuliza hivyo. So kiukweli bwana, mambo ndo kama hivyo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili swala? Utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.